Kutoka C Digital, taarifa zilizotufikia hivi punde ni kuhusiana na kifo cha mke wa rais wa zamani wa Zambia, Maureen Kakubo Mwanawasa. Amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 61. Maureen amefariki katika kituo cha matibabu cha Maina Soko katika mji mkuu wa Lusaka siku ya Jumanne. Taarifa kutokea nchini Zambia zinaeleza kuwa mke huyo wa rais amefariki baada ya kuugua kwa muda mfupi. Maureen alikuwa mke wa rais wa tatu wa taifa la Zambia, Levy Mwanawasa, ambaye alihudumu kuanzia mwaka 2002 hadi kifo chake mwaka 2008. Kwa mujibu wa taarifa ya rais aliyoko madarakani kwa sasa, Hakainde Hichilema, amesema katika taarifa yake siku ya Jumanne ya kwamba kifo cha Maureen Mwanawasa kimemwacha katika mshtuko na huzuni kubwa. Rais Hichilema ameongeza katika taarifa yake na kusema kuwa tunatoa wito kwa nchi kuungana tunapoungana na familia yake na taifa katika maombi. Ikumbukwe kuwa kwa Wazambia wengi mke wa rais wa zamani alikuwa kinara wa wema, alikuwa ni mwenye huruma na kujitolea katika taifa la Zambia. Maureen Kakubo Mwanawasa alizaliwa Aprili 28 mwaka 1963 huko Kabwe, mji wa jimbo la kati la Zambia. Kitaaluma alikuwa ni mwanasheria. Alisomea shahada yake ya kwanza ya sheria katika chuo kikuu cha Zambia na baadaye shahada yake ya uzamili katika usimamizi wa biashara ya kimataifa katika chuo kikuu cha Edith Cowan nchini Australia. Aliolewa na rais wa zamani wa taifa hilo, Levy Mwanawasa, ambaye pia kitaaluma alikuwa ni mwanasheria mwishoni mwa miaka 1980, na hawa wawili pamoja walijaliwa kupata watoto wanne, mabinti watatu na mtoto mmoja wa kiume. Maureen Kakubo Mwanawasa alikuwa mwanachama mwanzilishi na rais wa zamani wa shirika la wake wa marais wa Afrika dhidi ya VVU na UKIMWI, ambalo kwa sasa linajulikana kama Shirika la Wanawake wa Marais wa Afrika kwa Maendeleo. Alijitolea maisha yake kutetea maendeleo ya kijamii na haki ya kijamii, pia kuangazia masuala ya afya ya umma ulimwenguni. Wakati wa uongozi wake kama rais wa shirika la wake wa marais wa Afrika, kurefusha maisha ya watoto barani Afrika na kuhamasisha mataifa ya Afrika kutambua ukweli wa VVU na UKIMWI. Kupitia mpango wake wa jumuiya ya Maureen Mwanawasa, mke wa rais wa zamani, alitoa ufadhili wa masomo ya shule za sekondari na vyuo kwa wanafunzi kadhaa. Athari zake kubwa kwa ubinadamu zilimfanya atambuliwe kimataifa na mashirika kadhaa. Kama vile mumewe Mwanawasa alikuwa na ndoto ya kisiasa ndani yake, ambapo mnamo mwaka 2016 aligombea nafasi ya meya wa Lusaka. Katika kampeni yake aliahidi kushughulikia uhaba wa maji, matatizo ya ukusanyaji wa takataka na changamoto za usafi wa jiji. Maureen Mwanawasa alishika nafasi ya pili nyuma ya Wilson Kalumba wa chama cha Patriotic Front katika uchaguzi uliofanyika Agosti mwaka huo. Hakika kila nafsi itaonja mauti. Pumzika mahali pema peponi, Maureen Mwanawasa, shujaa wa wanawake barani Afrika.